这是一个关于旅行的故事。道路无法抵达的地方，我们一同乘风而行。
Karibu sana ndugu mdau au mpenzi wa simulizi. Leo tunakuja na Kibibi cha Msituni. Natumai kwamba wote mlishawahi kuangalia ile Kibibi cha Msituni season 1. Lakini leo tunakuja na Kibibi cha Msituni ambayo ni season 2. Niwakumbushe tu kidogo pale ambapo tuliishia katika season 1. Ni pale ambapo mimi nilitaka kufungishwa ndoa na kibibi cha msituni. Nikijua kwamba mimi ni mume wa mtu na nyumbani nimeacha familia yangu. Hivyo niliona sio vyema na ndipo nilipoamua kuchoropoka na kupita kwenye kwapa la bibi huyo. Nilitimua mbio na niliingia msituni bila kuwa na matarajio au matumaini yoyote ya kutoka salama ndani ya msitu huo. Basi mimi nisilete maneno mengi, ngoja tumwachie dada Sophie ili aweze kututimizia jambo letu.
Karibu tuendelee na msimu wa pili wa Kibibi cha Msituni. Baada ya kukimbia kutoka kwa mikono ya kibibi cha msituni, nilijikuta nikikimbia bila kujua ninakoelekea. Usiku ulikuwa mzito, giza limejaa msituni, na kelele za usiku zilikuwa kama sauti za mashetani wakinong'ona. Moyo wangu ulikuwa unadunda kama ngoma ya vita, mapigo yakikaribia kusikika masikioni.
Kimbia, kimbia.
Niliendelea kujiambia, nikijua kwamba nyuma yangu, kibibi huyo na wafuasi wake walikuwa kwenye harakati kali za kunikamata. Sauti ya fimbo yake ikigonga ardhi kwa nguvu, huyo asitoroke.
Ataleta mikosi.
Miti ilianza kufanana, njia zikapotea, na usingizi ukaanza kunizidia. Nilijificha ndani ya kisiki cha mti mkubwa uliokuwa umeoza. Nikasubiri kimya, lakini sauti zao zilikuwa zinazidi kuja karibu. Yuko hapa mahali. Nahisi harufu yake. Nilijua hii ilikuwa ni mbio ya maisha au mauti. Na kilichonishangaza zaidi, kila hatua niliyokimbia, msitu ulianza kubadilika. Miti ikawa minene, majani yakaanza kunena maneno ya ajabu, na anga likawa jeusi kabisa, hata mwezi haukuonekana tena. Nilianguka kwa uchovu, lakini kabla sijafunga macho, nikasikia sauti ya upole. Ukikubali msaada wangu, nitakuokoa, lakini itakuja kwa gharama. Nilipoangalia, alikuwepo msichana wa ajabu, macho yake yaking'aa kama taa za moto. Alikuwa si binadamu wa kawaida. Je, ni rafiki au adui mpya? Nilimtazama yule msichana kwa hofu na mshangao. Mavazi yake yalikuwa ya ajabu, yaliyotengenezwa kwa majani ya dhahabu, na nywele zake zilikuwa ndefu hadi miguuni, zikitembea kama upepo. Macho yake hayakuwa ya kawaida. Yalikuwa kama vioo, na ndani yake niliona picha zangu mwenyewe, nikikimbia, nikilia, nikipigania maisha.
Nani? Nani wewe?
Nilimuuliza kwa sauti ya woga. Jina langu si muhimu, akasema kwa sauti ya kutuliza. Lakini wananiita mwana wa mwitu. Nimeishi hapa tangu zamani. Kibibi aliyekushika ni miongoni mwa waliotufanya mateka. Lakini mimi nilitoroka. Alininyoshea mkono wake. Nikuokoe, lakini nishike ahadi moja, usiwahi kurudi huku bila kibali cha msitu. Ukivunja hilo, siwezi kulinda. Nilikuwa sina chaguo.
Nikakubali.
Mara baada ya kushikana mikono, ardhi ilipasuka kidogo chini yetu. Tuliteleza kwa kasi ndani ya handaki lenye mwanga hafifu, tukielekea mahali pa ajabu. Kulikuwa na viumbe waliokuwa wakitazama, wakinionya kwa macho yao. Tulipofika chini, nilishangaa kuona kijiji kidogo kimejengwa ndani ya mzizi mkubwa wa mti wa kale, mti ambao ulionekana kuwa hai. Ndani yake waliishi waliotoroka kutoka kwa kibibi.
Walikuwa watu wa kawaida kama mimi, lakini walikuwa wamebadilika. Waliishi kwa kanuni kali, chini ya ulinzi wa msitu. Muda wako hapa ni mchache, mwana wa mwitu aliniambia. Kibibi yuko njiani. Ana harufu yako.
Na sasa.
Anayo hasira ya miungu. Wakati huo huo, kule juu katika pango la giza, Kibibi aliketi mbele ya kioo chake cha damu. Aliona kila kitu. Huyu mtoto anadhani anaweza kunitoroka, alicheka kwa sauti ya kutisha. Wana wa mwitu wanafikiria wako salama. Watajua nani ndiye mama wa msitu huu. Alinyanyua mkono wake juu, na upepo wa ajabu ukaanza kuvuma. Aliamsha jeshi lake la viumbe wa kivuli, wanyama wa giza, wenye macho mekundu, waliowahi kuwa binadamu waliokataa maagano yake. Leteni kichwa chake, au muje na damu zenu, aliagiza. Na hapo vita kati ya kumtafuta kijana Nixon ilianza. Je, Nixon atabaki salama katika himaya ya msako wa kibibi cha msituni ama la? Nilimtazama yule msichana kwa hofu na mshangao. Mavazi yake yalikuwa ya ajabu, yaliyotengenezwa kwa majani ya dhahabu, na nywele zake zilikuwa ndefu hadi miguuni, zikitembea kama upepo. Macho yake hayakuwa ya kawaida, yalikuwa kama vioo, na ndani yake niliona picha zangu mwenyewe, nikikimbia, nikilia, nikipigania maisha.
Nani, nani wu?
Nilimuuliza kwa sauti ya woga. Jina langu si muhimu, akasema kwa sauti ya kutuliza. Lakini wananiita mwana wa mwitu. Nimeishi hapa tangu zamani. Kibibi aliyekushika ni miongoni mwa waliotufanya mateka. Lakini mimi nilitoroka. Alininyoshea mkono wake. Nikuokoe, lakini nishike ahadi moja, usiwahi kurudi huku bila kibali cha msitu. Ukivunja hilo, siwezi kukulinda. Nilikuwa sina chaguo.
Nikakubali.
Mara baada ya kushikana mikono, ardhi ilipasuka kidogo chini yetu. Tuliteleza kwa kasi ndani ya handaki lenye mwanga hafifu, tukielekea mahali pa ajabu. Kulikuwa na viumbe waliokuwa wakitazama, wakinionya kwa macho yao. Tulipofika chini, nilishangaa kuona kijiji kidogo kimejengwa ndani ya mzizi mkubwa wa mti wa kale, mti ambao ulionekana kuwa hai. Ndani yake waliishi waliotoroka kutoka kwa Kibibi. Walikuwa watu wa kawaida kama mimi, lakini walikuwa wamebadilika. Waliishi kwa kanuni kali, chini ya ulinzi wa msitu. Muda wako hapa ni mchache, mwana wa mwitu aliniambia. Kibibi yuko njiani. Ana harufu yako.
Na sasa.
Anayo hasira ya miungu. Wakati huo huo, kule juu katika pango la giza, Kibibi aliketi mbele ya kioo chake cha damu. Aliona kila kitu. Huyu mtoto anadhani anaweza kunitoroka. Alicheka kwa sauti ya kutisha. Wana wa mwitu wanafikiria wako salama. Watajua nani ndiye mama wa msitu huu. Alinyanyua mkono wake juu, na upepo wa ajabu ukaanza kuvuma. Aliamsha jeshi lake la viumbe wa kivuli, wanyama wa giza, wenye macho mekundu, waliowahi kuwa binadamu waliokataa maagano yake. Leteni kichwa chake, au muje na damu zenu, aliagiza. Na hapo vita kati ya giza na mwanga ikaanza kuandaliwa.